Ukitaja ama kuzungumzia wafanyabiashara vijana na wanaofanya vizuri zaidi saizi Afrika Mashariki na Kati, huwezi kuacha kumtaja Bwana Fredi. Ni moja kati ya vijana ambao wanatizamwa na watu wengi sana saizi, lakini pia wamekuwa ni moja kati ya vijana wenye uthubutu mkubwa sana. Unajua kuvisha jezi kwa klabu kubwa Afrika kama ya Simba, lakini pia kuvisha jezi kwa klabu nyingine tofauti kutoka nchi ya Kenya na nchi tofauti tofauti ambazo anasema bado anaendelea kufanya mazungumzo ya kibiashara zaidi, si jambo dogo, na hili wengi tunafahamu kwamba halijawahi kuwa jambo dogo wala swala dogo hata kidogo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza jana wakati anafungua duka lake jipya pale jijini Tanga, kwamba ni moja kati ya duka ambalo lilisalia katika kufungua katika majiji yote kama alivyo target, kwamba target yake kubwa ilikuwa ni kufungua maduka katika majiji tofauti tofauti ya Tanzania, kwamba katika kila jiji basi awe na Fred Vunjabei, lakini pia katika kila manispaa kubwa kubwa basi awe na duka mojawapo. Akafunguka mipango yake mingi sana, lakini pia akatoa siri ya vijana kufanikiwa, wale ambao wanafanikiwa ni kitu gani huwa wanakifanya na ni kwa nini watu wengi huwa hawafanikiwi tofauti na wao vijana wachache. Kwa mfano kuna Diamond Platnumz, kuna Harmonize ambao wamekuwa tayari wameshajiwekeza katika muziki ama na mambo mengine. Sasa Fred Vunjabei akanyoosha maelezo na kutoboa siri hii ambayo tukaona kama mdau wa burudani, lakini pia wanakaribia debi ya Simba na Yanga hapa, basi tukasema ngoja tukusogezee alichokizungumza Bwana Fred Vunjabei na juu ya siri inayowahusu vijana wengi maarufu na namna ambavyo wamekuwa wakifanya mambo yao ikiwasaidia kufika mbali zaidi. Kumbuka tu hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Hujakosea, uko sehemu sahihi sana. Subscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia tufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu. Huyu ni Fred Vunjabei akizungumzia sakata zima la namna ya uwekezaji.
Mimi nataka kidogo tupe dondoo kutoka kubwa Simba, mwitikio mashabiki wa Simba kununua jezi, na labda watu ambao wanahisi labda Fred amepata hasara kwenye klabu ya Simba, labda wewe unasemaje?
Sasa unajua shida ya watu ni kwamba huwa wanachokosea huwa wanaamini biashara inafanyika kwa muda mfupi. Umenunua jezi, umeuza, umepata faida. No. Hii ni investment kubwa. Na investment hii kwanza unapoifanya kwenye clubs kama hivi ina mambo mengi. Faida unayoipata kwenye jezi ya kwanza huwa sio pesa peke yake. Ya kwanza huwa sio pesa. Ni ile publicity, ni ile kuna watu walikuwa wanijui mimi, kuna watu walikuwa hawajui Vunjabei, wamejua kwa sababu wanataka kuja kununua jezi ya Simba, si ndio? Hiyo ni faida kubwa sana, ambapo ile publicity, yani yale matangazo, ile promotion iliyoipata kutoka kwa washabiki wa Simba na washabiki wa Yanga ananijua. Sababu si ndio anajua wenzetu wanavalishwa na hawa. Kama ambavyo wewe leo unaelewa GSM unavalisha Yanga wakati wewe ni wa Simba. Lazima ujue mpinzani wangu anavalishwa na nani. Sisi tunajua kwamba mpinzani wetu anavalishwa na GSM. Watu wa Yanga wanajua mpinzani wao anavalishwa wa Simba anavalishwa na Vunjabei. Tayari watu wa Simba na Yanga wanajua Vunjabei. Imetusaidia, imetutangaza, inatupa wateja, tunauza products zetu zingine bila kupiga hesabu ya kwamba nimepata shilingi ngapi au kampuni yetu imetengeneza faida kiasi gani. Tayari tushapata faida kubwa sana. Kati ya strategies tulikuwa tumetengeneza ambayo ni expansion plan yetu, ilikuwa ni lazima tuwe tuna maduka kwenye majiji yote. Kwa hiyo leo rasmi tumemaliza jiji la mwisho. Kwa hiyo majiji yote yaliyopo Tanzania tuna maduka tayari. Na yale na zile halmashauri ambazo ni kubwa, kwa mfano kama Iringa, Morogoro, Kigoma, wapi kote tunafika. Tayari tuna maduka kwenye majiji yote na tuna maduka miji mingine ambayo sio majiji matatu manne. Lakini plani yetu ni kwamba mwaka huu tutafungua maduka mengine manne ili mwisho wa siku tuwe tuko nchi nzima. Kwa mfano, tuna deal za kutengeneza jezi kama tuliingia kwenye sports, tulitengeneza product line nyingine ambayo ni ya sports. Tunauza jezi za Simba mfano. Mtu aliyopo Kigoma tukiwa tuna duka, maana siku tunaozindua jezi ya Simba, yeye anakuwa na hamu ya kuvaa jezi, hawezi kuvaa kama maduka yako Dar es Salaam.
Tunaona huko na picha na IGP wa Kenya, kwa umeshikilia jezi, na hii ni ya Police Kenya. Labda tuambie ile ni project gani, na labda umedhamini, labda unatengeneza jezi kama unaofanya kwa Simba na Police Tanzania, au kuna project nyingine inakuja huenda hatujai.
Pamba.
Yeah, nilivyoenda Kenya ni kwamba tulibahatika kusaini mkataba na Polisi Kenya. Wanaita KPS, Kenya Police Service. Tulisaini nao mkataba na wakatupa, na kuna kazi kwa tulikuwa tufanye nao, lakini pia wakajua kwamba sisi tunafanya kazi na klabu kubwa kama Simba, Polisi Tanzania na vitu kama hivyo. Tukawashawishi, tukawaonesha nini tunafanya tukiwa Tanzania. Tulisaini nao mkataba mwingine ambao ni wa kutengeneza jezi za klabu ya polisi. Kwa hiyo Kenya Police FC sisi ndio tunadhamini jezi zao na ndio tunatengeneza. Lakini hizo clubs kwetu sisi tunaona sasa tutangaza vile ambavyo sisi tunataka. Ndio maana unaona klabu kupata klabu kubwa kama Simba kwa Afrika Mashariki si hakuna. Klabu iko moja ambayo ndio kubwa. Kwa hiyo maana yake kama mbona stuka ni moja tu. Kwa hiyo kama itatokea klabu zingine kubwa zitakubali za nje ya Afrika Mashariki, sisi tutaenda. Kinachofanya mtu anafanikiwa siku zote kwenye maisha, mimi ninavyoamini, ni decision making. Ni the way unafanya decision. Yule anayefanya decision nzuri ndio huwa anafanikiwa kuliko yule ambaye hafanyi decision nzuri. Tukikupa milioni 10 na wewe tukampa milioni 10, kuna uwezekano baada ya miaka miwili mitatu wewe ukarudi una bilioni 1, huyu akarudi mfanyakazi wako. Unaelewa? Lakini tuliwapa mtaji sawa. Sasa shida ni nini? Ni decision making. Nishaongea mara mbili mara tatu kwenye hilo. Sasa jinsi ya kufanya decision ni kwamba unapotaka kufanya jambo lolote lazima ufanye utafiti. Lazima utengeneze kwamba mimi nataka kuwa mtu fulani, napitaje njia hii. Lazima upitie mentorship mbalimbali. Huwezi kuwa unataka kufanya biashara ya nguo kama wewe leo unanijua Vunja Bei, afu unashindwa kuja kuongea na mimi, si ndio? Lakini mimi ni mshabiki wa Simba. Kila mtu anajua navaa jezi ya Simba, nashabikia Simba siku zote. Simba na
Yes, ni maneno ya busara kabisa Fred Vunja Bei ambaye amejibu wanaodai kwamba amepata hasara kwa kuuza jezi za Simba. Simba ikiwa ni moja kati ya unajua wapinzani bana, wakizungumza kwamba wa mashabiki wa Simba huwa wavai sana jezi na stuff kama hizo, kwa wanaweza kama amepata hasara. Mwamba amenyosha kabisa kwamba Simba ndiyo timu kubwa kabisa Afrika Mashariki, na mashabiki wa Yanga lazima waje kwake, kwa sababu anasema moja kati ya vitu ambavyo amevizungumzia zaidi Bwana Fred Vunja Bei ni namna ambavyo alijiwekea mipango ya kukuza na kujitanua zaidi wao kama Vunja Bei, lakini pia kuwa na ishu kubwa zaidi ya kujiwekeza. Na anasema Fred Vunja Bei ilishakuwa ni brand tayari saizi, kwamba kama wao ambavyo wana Yanga ambao unasema ni mahasimu wa klabu ya Simba wanavalishwa na GSM, vivyo hivyo tayari Yanga lazima wamfahamu Fred Vunja Bei no matter what, kwa sababu ni watu ambao wako sambamba, wako pamoja na wanafanya vitu katika sehemu moja. So hii ni sehemu kubwa sana, na kuna kitu ambacho amekiguzia sidhani kama watu wanakizingatia. Ndio maana watu wengi huwa wanamlaumu sana Diamond Platnumz kwamba anatumia gharama kubwa sana kwenye promotion, anatumia pesa nyingi sana, wakati unashangaa project ni ya kawaida tu. Hapo ndo unakuja kuwa na ule ukweli na uhalisia kwamba hakunaga kitu cha kawaida katika maisha, kwa sababu mwisho wa siku hivi vyote vitahitaji uwekezaji na uwekezaji uliokomaa kabisa. Na ndio kitu ambacho Fred Vunja Bei amekizungumza kwamba katika uwekezaji wowote usizingatie zaidi faida ya pesa, lakini pia hata publicity. Publicity ni ile mtu unatangazika kimataifa zaidi, unajulikana. Anasema kupitia kuweka nembo yake tu kwenye jezi ya Simba, wao kujulikana duniani kwamba wanavalishwa na Fred Vunja Bei, imempa madila ambayo imefikia hatua anapiga zaidi biashara hata kwenye vitu vingine ambavyo kwa namna moja ama nyingine huenda isingekuwa Simba basi asingezipata. Anasema kuna watu ambao wanaweza wakawa wanamjua Fred Vunja Bei na kununua bidhaa nyingine kwa sababu kiuhalisia, twende mbele turudi nyuma, anauza bidhaa nyingi sana. Kwa yule ambaye amemjua kupitia Simba anaweza akaenda akachukua kiatu, na anasema kwa mfano sasa ameshaingia kwenye sports na ameweka wazi kabisa kwamba kama itajitokeza klabu nyingine kubwa zaidi Afrika Mashariki zaidi ya Simba, wao wako tayari kufanya nao kazi, lakini kwa sasa wamesharidhika kufanya kazi na Simba, kitu ambacho kiuhalisia ni ishu kubwa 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 sana. Na amesisitiza namna ambavyo vijana tunafeli katika decision making, uwezo wa kufanya maamuzi, kwamba kila mtu anapewa pesa, lakini namna ya kufanya uendelee zaidi inakuja kwenye maamuzi. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, lakini pia usisahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.